Celestine Rwebangira ni mjumbe wa bodi ya REA, Wakala wa Nishati Vijijini, na leo ni kiongozi wa msafara wa wajumbe wa bodi waliotembelea mradi huu. Kwa kifupi niseme katika kupeleka umeme vijijini na njia mbalimbali ambazo tunatumia. Njia mojawapo ni kupitia serikali kuu, kwa maana Wakala wa Nishati Vijijini kutekeleza miradi na kuikabidhi miundombinu kwa TANESCO. Lakini njia ya pili kutumia wadau wengineo ambao wanakuwa na miradi wanaoiendeleza ambayo inahudumia wananchi. Kwa hiyo katika wadau hao, Dayosisi ya Njombe ni mdau mkubwa ambaye ana mradi wa megawati 1.7 ambao unahudumia vijiji 20. Na vile vile ameomba fedha kupitia REA kwa ajili ya kuongeza vijiji vingine 15. Kwa vijiji hivyo 35 haviko kwenye mpango wa serikali kuu wa kupeleka umeme vijijini, lakini viko kwenye mpango wa kukamilisha kupelekea vijiji kwenye umeme kwenye vijiji vyote ifikapo Disemba mwaka huu. Kwa hiyo walikutana na changamoto mbalimbali. Kwanza vile vijiji vya kwanza 20 kwamba watu hawapati umeme wa uhakika, na imepelekea kwamba katika wateja jumla ya 4,000 waliounganishwa ni 200, ni wateja 2,000 kama 500 tu wanaotumia umeme. Kwa hiyo sasa sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tumeona hiyo ni changamoto, kwa hiyo imebidi tuje, pamoja kwamba tulishapata maombi ya jinsi ya kulitatua tatizo hilo. Ambacho tuligundua ni kwamba mtambo ni mkubwa, lakini matumizi ni madogo sana, kiasi kwamba mtambo unatembea kwenye nusu, chini ya asilimia 50 ya uwezo wake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea mtambo unakuwa unakata mara kwa mara, kwa hiyo wananchi wanakosa umeme ambao ni wa uhakika. Kwa hiyo kama wakala ulichofanya ni kuwezesha huu mtambo kuzalisha umeme kwenye ule uwezo wake, ambapo tumetoa fedha kwa ajili ya kuunganisha laini kwenye laini ya TANESCO, kwa sababu TANESCO wana mahitaji makubwa. Kwa hiyo watakapokuwa wanachukua baadhi ya matumizi kupeleka TANESCO, unaufanya huu mtambo unazalisha kwa hali ya juu na unaondoa ile hali ya kukatakata. Kwa hiyo fedha tumeshatoa, na tulichotoa kimetuleta leo ni kuangalia hizo changamoto tulizoziona na fedha tulizotoa zinaendelea kutumika vipi. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo ya kina na Mhashamu Askofu anayesimamia kwa sasa jimbo hili, kutokana na askofu aliyekuwepo kufariki mwezi Aprili, naye kutokana na ugeni kuna vitu mbalimbali alivyotaka tujadiliane naye kama bodi, na tumekubaliana na mradi umeenda sasa hivi kukamilishwa. Na ile kwa vijiji 15 vile mlivyosema ambao wameviomba kwenye mradi wa tunaoita mradi wa matokeo au result based financing, ni ufadhili kutokana na matokeo. Walipata fedha kama dola milioni 2 ambao ni zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo sasa wenyewe kama diocese wameona kwamba ni mradi mkubwa, ni fedha nyingi, na wenyewe kidogo wana mapungufu ya kiutaalamu. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kujadiliana leo kwamba kwa REA au serikali inawezaje ikashirikiana na diocese kwamba kuwaongezea nguvu kwa maana wataalamu na kuwashauri kwamba katika kutekeleza huo mradi ni kwa jinsi gani waende vizuri. Kwa hiyo tumeongea kwa kina leo asubuhi na Baba Askofu na tumekubaliana kwamba kama REA tuangalie uwezekano wa jinsi ya kuwapa mtaalamu ushauri ambaye atawasaidia. Lengo letu ni kuharakisha vile vijiji 15 na vyenyewe viunganishiwe umeme kabla ya kufika Disemba mwaka huu. Kwa ajili ya kuunganisha laini ya TANESCO ni milioni 300 na kitu hivi, kama milioni 3, milioni 300.3. Alafu na hii ambayo tumewapa kwa ajili ya kuunganisha vijiji 15 ni euro milioni 2 samahani, ambayo tunaikadiria ni kama zaidi ya bilioni 4.5. Lakini na yenyewe hiyo sio kwamba ndio itatosha, kwa sababu huo ni uwekezaji, hiyo ni ruzuku ambayo inachukua kama asilimia 60 ya mradi wote, na kama diocese yenyewe ilikuwa imejikomiti kukopa asilimia 7 ya mahitaji yote. Kwa hiyo sasa ile asilimia inayobaki nyingine inabidi watafute mwekezaji ambaye atakuja kuwekeza kushirikiana nao kwa ajili sasa.
Kumalizia mradi. Sasa changamoto waliokuwa wamepata kwamba katika kumtafuta huyo mwekezaji au mwendelezaji mwenza, ni vigezo gani wavizingatie, watajuaje kama huyu ana uzoefu mzuri ambao anauleta ili kusaidiana nao. Kwa hiyo sasa ndio hiyo Baba Askofu akawa ameomba katika ngazi ya bodi kwamba tuje tushirikiane naye. Alikuwa na maswali mengi kwa sababu yeye ni mgeni katika jimbo hili na katika miradi ya sasa ya umeme. Kwa alikuwa na maswali mengi ambayo ndio tumesaidiana naye kujadiliana, na sisi tumewaelekeza management kwamba waharakishe mchakato wa kupata ule mtaalamu mshauri ambaye anakuja kushauri kwenye kuendeleza miradi mbalimbali midogo, ili na yeye asaidie kueleza kuwashauri kwenye eneo hili. Na katika kuchagua kwamba nani washirikiane naye, tumewashauri kwamba wasijielekeze tu kwa mwendelezaji mmoja, kwa sababu waendelezaji wengi wenyewe bahati nzuri walichonacho diocese ni mtaji wa vijiji. Kuna makampuni mengi sana ambayo yanatafuta vijiji kwa ajili ya kuendeleza hii miradi midogo. Na hii miradi ambayo ni ya chanzo cha maji yenyewe ni mizuri kwa sababu umeme wake unakuwa ni wa uhakika. Unaweza mkaona wakati kuna maeneo mengine wanalalamika kwamba umeme unaozalishwa ni kidogo, lakini hapo unaozalishwa yani ni mwingi kuliko mahitaji, ambapo inapelekea mtambo sasa unakuwa unazima.
Naitwa Engineer Masanja Kulwa. Mimi ni Direct Manager wa kampuni inaitwa Madope Hydro Company. Sisi tunazalisha umeme kiasi cha megawati 1.7. Tunasambaza kwa vijiji 20 kwa sasa. Project yetu sisi, kampuni yetu imeundwa kwa shareholders ambao ni Jimbo Katoliki la Njombe lenye asilimia 51, wananchi ambao na jumuiya yao inaitwa Jiwaru na asilimia 40, then tuna halmashauri ya wilaya ya Ludewa yenye asilimia 5, then tuna chuo kinaitwa PCN kina asilimia 4. Kwa sasa tunasambaza kwa hivyo vijiji 20, ingawa bado vijiji viwili tumefika na miundombinu ila bado havihudumii umeme kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ambazo ndio tunashukuru REA wamekuja kwa ajili ya kusaidia kutatua baadhi ya hizo changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunazo sisi kwenye project yetu ni miundombinu haikuwa sahihi iliyojengwa awali, lakini pia kuna vitongoji vingi ambavyo hatujavifikia. Kwa hiyo REA wamekuja kusaidia kuweza kuvifikia hivyo vitongoji vyote, lakini pia hivyo vijiji vile ambavyo bado hawapati umeme, lakini pia kutuongezea nguvu ya kujenga miundombinu kupeleka umeme kuwauzia TANESCO.